Hii ni Wajuzi wa Mambo na mimi ni Korumba na Scroll Babas, mjuzi mchundo wa wajuzi wa mambo. Unaambiwa na wajuzi wa mambo kwamba hii ni wiki ya pili sasa tangu ndoa ya Manara Haji na Simba kufika tamati, na ndoa hiyo iliyodumu zaidi ya miaka 7 ilikuwa na mazuri na magumu yake. Wajuzi wa mambo wao hawataki kujua sababu ya kuvunjika kwa ndoa hiyo. Wao wanasema hivi: Simba inahitaji mbadala wa Haji haraka sana, na jambo la kujivunia Msimbazi walikuwa kina Haji Manara wawili. Huenda wao wana Simba hawakulijua hilo. Kaondoka Haji mmoja na kabakia Haji mwingine. Ubora wa Haji Manara kwa kiasi kikubwa ulibebwa na uchangishaji wake mzuri wa karata na jicho la udukuzi mchezoni. Alikuwa na uwezo wa kuzichanga karata zake za Simba na kuibomoa ngome ya wapinzani wao Yanga kwa kuchungulia aina ya karata walizonazo mkononi na kuzitangaza kabla ya kuzicheza karata hizo, hali iliyoingiza unyonge wapinzani wao hao Yanga wakawa baridi. Tabia hiyo ya Haji ilimfanya yeye ndo awe content namba moja ya habari za michezo nchini. Ukitaja Simba lazima ulikuwa mtaje Haji, na ukimtaja Haji lazima uitaje Yanga. Kuna wakati yeye ndo alikuwa akionekana kama ndiye msemaji wa timu zote mbili. Wajuzi wa mambo wanaiambia Simba wasichukulie poa kwenye kuziba nafasi ya Haji pale Simba, kwa kuwa kuna wakati mashabiki walimwamini Haji, walimsikiliza na kumwamini kuliko hata imani walizonazo kwenye mahusiano na wapenzi wao. Nafasi hiyo ukimpa Mwijaku ni sawa na kichwa kukibebesha mzigo mzito. Kujua kufungua mdomo na kutokuona aibu kuongelea jambo lolote na kupiga bla bla hakumfanyi mtu kuwa msemaji wa kitu chenye watu zaidi ya mamilioni, hasa mashabiki makini kama mashabiki wa Simba au mashabiki makini kama mashabiki wa timu za mpira. Wasije kujichanganya katika hili. Masau Bwire ni picha halisi ya wasemaji bora na wenye mvuto mkubwa nchini. Hayupo Simba wala hayupo Yanga. Ni msemaji wa Ruvu Shooting, sio timu kubwa, lakini ulikuwa ukimtoa Haji Manara kwenye misimu mingi ya ligi. Yeye ndio alikuwa anafuatia kuwa kipenzi cha wanamichezo wengi. Alikuwa ni mtu wa maana sana kwa wanahabari wa habari za michezo. Alikuwa akiuza kweli kweli. Ni fundi wa kutengeneza maneno yasiyoisha chumvi kama ilivyokuwa kwa Haji Manara. Kwa nini Masau Bwire sasa ni kivutio kuliko wasemaji wengine, hasa wale ambao wapo kwenye timu kubwa ambayo labda ni wapinzani wa Simba ambayo nayo ni timu kubwa? Swali kwenu kwa wale mnaosema Simba ni brandi kubwa. Sijui hata timu akipewa Alois Nyanda mambo yatakuwa mazuri. Sijui timu hata akipewa Timothy Malinyi wa Global Radio, japo sio maarufu, basi atakuwa maarufu kwa sababu Simba ni maarufu. Huko ni kujidanganya. Ni kweli Simba ni timu kubwa, lakini ukubwa wa Haji kwenye usemaji aliotengeneza yeye mwenyewe. Kwani kabla ya Haji kuwa msemaji ni wangapi walipita? Mbona hawakufanikiwa kuwa maarufu kama yeye? Wajuzi wa mambo wanawaambia viongozi wa Simba, Simba ya sasa imepoa kweli kweli. Iko wapi furaha ya ubingwa ligi kuu na makombe ya shirikisho? Msimbazi imekuwa baridi kweli kweli, furaha yote na joto lote ameondoka nalo Haji. Ni mbaya sana kuizoea hali hii. Wana Simba hawajazoea kuwa wanyonge katika nchi hii. Katika kipindi hichi cha mpito kinaweza kikageuka kuwa ni kipindi cha majuto. Huenda hamjafanya sawasawa namna ya kukipitia kipindi hichi. Lengo la wajuzi wa mambo sio kuwafundisha cha kufanya, hapana. Ila mjitahidi kabla ya kuanza kwa ligi watu waione spare halisi ya Haji Manara Msimbazi, maana mnayo, labda tu hamjataka kuitumia. Itakuwa ajabu sana siku ya Simba Day, mhamasishaji kwenye kutambulisha wachezaji eti awe Mpoki katikati ya shughuli ya muombe mwekezaji wenu Mo hela. Ha ha ha. Wanatania wajuzi wa mambo tu. Simba mna kopi ya Manara, mkiamua kuitumia mtakuwa mmefanikiwa kwenye mambo makubwa matatu. Moja, kumnyamazisha Haji mwenyewe, maana pacha wake huyo hata yeye mwenyewe alishamvulia kofia na kumnyanyulia mikono na kusema yuko tayari kumtafutia kazi Msimbazi amfuate. Sijui ilishia wapi. Kwa hiyo kumpa mikono yake huyo ni sawa na kumfunga kinywa mazima Haji Manara. Mbili, mkimpa nafasi huyo pacha wake Haji, kwa kuwa ni mtu ambaye hajijui kama anastahili kupata heshima na nafasi hiyo, basi ataifanya kazi hiyo kwa nguvu na kupata zaidi ya kile mlichokuwa mnakistahili kwake. Na tatu, ubobezi wake na ujuzi wake sio issue sana. Uwezo wake ndo mtaji mkubwa sana hasa wa kuibua hisia za mashabiki na wapenzi. Kupitia yeye kama Haji anavyojisifu aliongeza mashabiki wengi, basi yeye ataongeza mara mbili yake, kwa kuwa takwimu za sensa miaka yote nchini huwa zinasomeka hivi: wanawake ni wengi kuliko wanaume. Ila kwenye soka pia mashabiki wa michezo wa soka wanaume ndo wengi kuliko wanawake. Hata kwa klabu ya Simba ipo hivyo hivyo. Sasa mabibi na mabwana, namtambulisha kwenu pacha wa Haji Manara kwa mujibu wa wajuzi mambo. Anaitwa K Mziwanda, mwanadada machachari, shabiki kindakindaki wa Simba. Aliwahi kutrend kwenye mitandao ya kijamii akiitetea Simba na kusema yuko tayari baba yake amtimue nyumbani kuliko kuiacha kuishabikia timu ya Simba.
Kwa hiyo mimi mdingi wangu hata akiniambia wa sepa nyumbani tushangilie Yanga, mimi namwambia mzee asante.
Mimi naenda kutafuta maisha, mimi mpambanaji bro. Lakini najua yule mzee hawezi kunifukuza kwa sababu ya Yanga bwana. Alafu mwenyewe Yanga mwenyewe yani anaipenda, lakini sasa hivi namvuta vuta na kuja kwenye Simba. Mimi kwa mfano nikiambiwa huku kuna nyoka, afu huku kuna Yanga. Njia ziko mbili tu hapo. Upite, utapita, mimi napita kuna nyoka bora nikagongwe nife. Sitaki kushangilia, sitaki stress mimi. Mimi nataka nishabiki, unaona mimi nanenepa mwanangu. Nimeshaeni fresh. Sio kama nina hela, ni Simba.
Ana energy na ujasiri kama Haji Manara. Anajua kuitumia sauti yake kama Haji. Anaswaga pia kama Haji. Anajua kujichanganya na kujichangamsha mbele ya kamera kama Haji. Anajua mizaa ya utani wenye kukera kama Haji. Tofauti yao ni kwamba yeye ni msichana na Haji ni mwanaume. Wajuzi wa mambo wanaongea na Mo sasa, bosi wa Simba. Kwa K kuwa na jinsia ya kike ataongeza mashabiki na wapenzi wengi wanawake watakaoipenda na kuifuatilia timu ya Simba. Na kibiashara jezi zitauzika kweli kweli. Zaidi ya yote, mashabiki watamiminika zaidi kwenye viwanja vya soka ambapo watakuwa wakihamasishwa na mwanamke mwenzao ambaye ni K Mziwanda. Binadamu hajakamilika, yes of course. Kwa Manara pia alikuwa ni mtu ambaye hukasirika kwa haraka. Kujibu vibaya waandishi kwake ilikuwa ni kawaida kabisa, jambo ambalo kwa Mziwanda haliwezi kuwepo, maana atakuwa kashajifunza kutokana na makosa ya Haji. Hivyo ni mtu sahihi kuvaa viatu vyake. Bosi Mo, K Mziwanda ni media personality. Ukiachana na yeye kuwa shabiki wa Simba katika soka kama ilivyokuwa kwa Haji Manara, ana uweredi wa taaluma ya habari. Kama kigezo cha usemaji wa klabu kubwa ni kuwa mwandishi wa habari, basi mchukueni huyo msichana. Haspo hujawahi kuwaangusha wana Simba katika usajili. Kamilisha dili la huyu dada Msimbazi chap chap kabla ya Simba Day. Wana Simba wanaogopa kuumbuka na hii baridi iliyoachwa na Haji Msimbazi. Wajuzi wa mambo wanamalizia kwa kusema kwamba hawampigii promo K Mziwanda kupata ajira, maana hata hawajuani naye, lakini anayestahili sifa apewe sifa yake na anastahili heshima apewe heshima yake. Kwa hivi sasa Msimbazi, K ndiye spare halisi ya Haji Manara wa Simba. Hao ndio wajuzi wa mambo ambao wao wameeleza hivyo. Je, wewe kama mjuzi wa mambo una lipi la kuzungumza? Je, K Mziwanda anafiti kwenye viatu vya Haji Manara? Mimi ni mjuzi Mchundo Korumba na Skole Babas, mwandishi msomi wa Global TV. Unaweza kunifollow Instagram kwa jina hilo hilo la Korumba_Babas, lakini Global TV pia unaweza ukaifollow Instagram kwa jina la Global Publishers. Kwa heri.